Naam, karibu sana mtazamaji wa Africa TV2. Hii ni hashtag kama ambavyo bango limetoka kujieleza hapo, na ni muda mzuri, wakati sahihi kweli kweli wa sisi hapa kukutana na wewe mtazamaji wetu adhimu kweli kweli. Tunakupenda sana kama ambavyo tunapendana Waislamu kama ndugu, kwa sababu nafahamu sisi Waislamu wote ni ndugu, lakini hapa hatubembelezani kuitana ndugu. Sisi ni ndugu, hata ukinikana mimi ni ndugu yako tu.
Mm.
Mimi jina langu naitwa Idris Mwaita, niko na ndugu yangu hapa Al Habib, jitu refu la miaka
Mm.
nadhani ni zama za mwisho mwisho za watu warefu.
Mm.
Niko na ndugu yangu hapa Isa Ngochuke, Msukuma ambaye yuko mjini.
Ah!
Na siku hii ya leo bana, tumekuja hapa kama kawaida kuweza kuzungumza mengi ambayo yameweza kujiri kupitia mitandao ya kijamii na ambayo yameweza kutrend zaidi kwenye mitandao yetu na ambavyo tumekuwa watumiaji wakubwa.
Kwani
Hii inawezekana ikawa kama kilevi sasa. Ukiambiwa leo ushike msahafu usome, usingizi kupitia ukiwa na msahafu imekuwa ni changamoto pia. Lakini je, hichi kilevi tulichonacho cha mitandao ya kijamii kinatuletea picha gani kwenye jamii tuliokuwa nayo? Inatujenga ama inatuharibu? Tuko hapa kuweza kuzungumza mengi ambayo yameweza kujiri kwenye mitandao ya kijamii hasa kwenye wiki hili, ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi wa 10, mwezi ambao ni mwezi wa uchaguzi.
kabisa ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 10, sio sambamba kabisa na tarehe 15 Rabiul Thani mwaka 1400
Sahihi? Tuna siku 22. Tuna siku 22, 29 Oktoba.
kuelekea siku ya hivi uchaguzi ni 29 Oktoba. Vizuri kabisa bana, ni siku nzuri kwa wewe Mtanzania, wewe mwana Kiswahili kuungana na sisi kuweza kuzungumza yale ambayo yamejiri katika mitandao ya kijamii.
Kabisa.
Miongoni mwa ambayo huwa yanajiri katika mitandao ya kijamii ni swali letu ambalo huwa tunaliposti kila siku ambalo katika wiki ambayo tunakuwa tunaruka katika channel yetu ya Africa TV2, swali hilo huwa tunalisoma na kisha huwa tunapitia comment za wadau ambao wameweza kuandika maoni yao hapo, kwa sababu ni jambo ambalo linakuwa linahusu jamii zaidi. Na swali la wiki hii lilikuwa linahusiana na masingle mothers.
Ngoja kwanza.
Mm.
Nimeambiwa, nimesoma kwenye kitabu cha kwenye kipindi chetu kipya cha Maktaba ya Afrika kwamba mtu ukiwa umekaa hivi body language inazungumza.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Okay.
Ukikaa hivi inaonekana wewe una hela.
Mm-hmm. Okay.
Lakini ukikuta mtu ofisini amekaa hivi, maana huyu ana shida.
Mm. Ana stress.
Sio stress, ana shida hapa, anazungumza na mtu ambaye anajiweza, sasa anaomba msaada.
Mm. Ah, manake si unajua tena.
Sasa ukiomba msaada ukiwa umekaa hivi unaonekana kama unamchora.
Ndio kana huyu ana taa, huyu hana tabu huyu.
Sasa nimekaa hivi, natanguliza samahani kwa watazamaji kwamba wasije wakaona nina hela.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, sina hela, japo tu ni uchovu huu.
Sasa mbona na umeanza tabia za ndugu zetu? Kulikuwa kuna haja gani ya wewe kusema yote?
Hapana, nimesema hivyo kwa sababu ni kipindi nimetaka watazamaji wakasikilize kipindi.
Maana ndugu yangu jana juzi nilikuwa naye akawa anajaribu kunielezea kwamba bana, mimi nilikuwa na dada yangu mmoja ambaye tulienda naye sehemu fulani. Sasa kabla hajanielezea nilikuwa na dada yangu huku ulianza mukadima.
Ndio.
Sifa tele, unajua dada yangu alifanya hivi na hivi na hivi. Sasa mimi nilipokuja kuelezea nikamwambia kulikuwa kuna haja gani ya wewe kunipa mukadima?
Bas.
Si ungeniambia tu hiyo story, short story.
Mkadi washauelewa.
Bana Mwinyi, swali letu bana hili ni miongoni mwa maswali ambayo yaligusa sana wadau ambao wengi unajua sisi Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimeathirika na usingo mama. Masingle mothers ni wengi sana. Na hasa swali letu lilikuwa linauliza kwamba unadhani kwa nini single mothers wanaongezeka kila leo?
Kwanza wakati wa swali hili ambalo wakati limewekwa kwenye mitandao ya kijamii, kwanza taswira yangu ilikuwa imeingia kwenye mambo mawili.
Mm. Mm-hmm.
Kwanza nikajiuliza hivi single mother ni nani?
Mm.
Ni mtu aina gani?
Mm-hmm.
Na pili, inakuwaje mwanamke ambaye mwenye mtoto ambaye hana mume ama hana mume akaitwa single mother?
Mm.
Yaani ni kitu gani kinamsababisha? Ni zinaa, kuachika, kufiwa?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yaani nikawa natafuta namna ya kuiweka single mother ni nani.
Nikawa bado sijapata majibu sahihi.
Kwa umekosa jibu.
Lakini kwa kutazama kwa kawaida, maanake single mother tukichukulia kwa ujumla wake ni mwanamke ambaye anaishi na mtoto yeye peke yake, majukumu yanamwelekea yeye, kusomesha, kumlisha, kila kitu.
Yeye peke yake anaishi naye, maana yake anamlea.
Mtoto anamjua mama peke yake.
Kabisa.
Hao ndo single mother.
Ambao wengi pia imekuwa wanajinasibisha na hilo
Sahihi, sahihi.
kwa engo yoyote ile.
Na siku hizi imekuwa ni kama wimbo. Kila mwanadada anakuambia mimi nataka kuzaa tu. Subhanallah. Yaani imekuwa ni kama fashion. Mwanamke siku hizi mpaka imekuja ile namna ya kitabibu kabisa kwamba kuna wanaume wanaweka mbegu zao alafu wanawake wanaenda kununua kisha wanawekewa ili apate ujauzito bila kusex na mtu. Imekuwa inakuwa sasa kwa kasi. Licha kwamba hawa ni masingle mother ambao wao wanautafuta single mother. Lakini wako masingle mother ambao waume zao wamefariki. Wako masingle mother ambao wengine kwa bahati mbaya mimi niseme kwamba wamepata ujauzito, wametelekezwa, lakini wako ambao wake wameolewa, wake halali ambao wameolewa, lakini kwa bahati mbaya wameachika. Kwa kuna haya makundi mengi.
Sasa kwa tafsiri ambayo mimi binafsi naifahamu ni kwamba single mothers ni wanawake ambao wanaolea watoto wao wao wenyewe bila kuwa na msaada wa wanaume.
Sahihi.
Kwa maana kwamba ikitokea kama wewe ulikuwa naye katika ndoa mkawa mmeachana, basi kwanza kuachana kwenu kunakuwa hakuko katika taswira nzuri. Japokuwa wanasemaga kuachana kote ni kubaya. Yaani watu mkiachana lazima ule mwanzo mtakuwa mnakasirikana kasirikana, baadaye mkikua kiakili mnaweza mkazoeana bana, tuliachana kwa sababu hizi za hizi, basi tuendelee kuwa wazazi.
Sasa mimi najiuliza, wewe si mwanasaikolojia? Wewe si mwanasaikolojia?
Mimi somo la saikolojia.
Nataka uniambie sasa.
Mbona unataka kunipa kitu ambacho sio changu?
Nataka uniambie hawa watu ambao wana hawa masingle mother, sisi tunawachakata vipi kwenye hichi ambacho tunakizungumza leo?
Anaweza kuwa kweli kaachika, lakini katika kuachika kwake maanake ana watoto au ana mtoto. Sasa huyu mtoto yeye anamlea mwenyewe kwa kutumia nguvu yake mwenyewe, mawazo yake mwenyewe, akili zake mwenyewe. Kuna uwezo au kunaweza kukaa kuna ile namna ya kwamba kwa sababu alizaa na fulani, basi anamshurutisha yule bwana kwa kumpeleka katika vyombo vya serikali ili kusudi yule bwana aweze kutoa matumizi. Lakini anachokula ni kitu gani yeye ndo anajua, anavaa nini yeye ndo anajua, anafanya nini, akili yake, akili ya mtoto iko vipi, yani ndio hivyo. Mtoto anaishi katika yale mazingira, yuko kwa mama, akili zake hivyo, mama ndo anamwambia kila kitu.
Imetokea sasa, tuseme imetokea mwanamke ameachika na mtoto majukumu anaishi na mtoto, lakini baba wa mtoto anamhudumia mtoto wake akiwa hayuko na mtoto na mama yake, anamhudumia tu kifedha, kama mtoto anakula, baba anajua majukumu ya mtoto wake, lakini haishi naye.
Kumhudumia kwa
Huyu pia naye ni single mother.
sasa tunakuja kwenye maana ya malezi. Maana ya malezi sio kutoa pesa kwa ajili ya mtoto kula au kwa ajili
Kwa hiyo hata kama anahudumiwa na baba, lakini baba hayuko na mama yake, maana bado huyu mama ni single mother.
hayupo, yale malezi yale kabisa ni single mother.
Twende moja kwa moja sasa kwenye comment tuone wadau na ndugu zetu wametuambia nini kuhusiana na swali hilo.
Sawa bwana, kulikuwa kuna kwanza tuanze nao na Facebook ambapo kama unavyoona pale katika runinga yetu, huyu anaitwa Katoto Rizna.
Yes.
Yeye ni mwanamke. Yeye anasema hivi, wanawake wengi tumekuwa sio wavumilivu na wanaume wamekuwa wabinafsi na wenye kusahau majukumu yao. Hapo nimeongelea single mama ambao walizaa kwenye ndoa, walizaa ndani ya ndoa kwa maana.
Naam.
Siti Hamisi anasema kwa maoni yangu kosa kubwa linatoka kwa wanaume. Moja ni wazembe, mbili ni wavivu. 90% ya wanaume wanapenda kulelewa na hiyo ndiyo sababu ya kuongezeka kwa single mothers. Sawa. Mzamili Gulo anasema, huyu ni Mkenya, anasema kuanzia mwaka 1996 baada ya wanawake wa Kenya kwenye Beijing kulikuwepo na mabadiliko makubwa katika ndoa. Idadi ya wanawake wakiwa single mothers imeongezeka na baadhi wanajaribu kuiga mitindo ya ndoa kutoka filamu za Nigeria. Hii ni tafiti yangu. Hiyo ni kutoka Facebook, lakini pia tulikuwa tunayo kutoka Instagram ambayo Stefan Muhina, umeona?
Sawa. Okay. Ambao huko Insta, yes, nimeiona.
Stefan Muhina anasema, au nikuache usome?
Kwa ruksa yako boss. Wewe si bosi wangu.
Soma ndugu yangu. Soma ndugu yangu.
Anasema Stefan Muhina, uzinzi umekuwa kawaida. Sasa kama uzinzi ukiwa jambo lisiloshangaza, masingo mama watakuwa mshangao kuongezeka.
Hawatakuwa shari.
Juliet Justine yeye anasema tamaa ya kuwa kama wanaume. Unajua mwanaume kiasili ameumbwa kuwa mpambanaji, ategemewe, aongoze, akatafute, alete. Sasa hivi wanawake tumegeuka kuwa wanaume kivitendo.
Wanaume kivitendo. Tunataka tu fight.
Ukagusa kwenyewe huyu. Aba Swaleh anasema misingi mibovu ya maadili, kupuuzia maamrisho ya Allah na Mtume, kutaka usawa na tamaa.
Comment yake inakuwa inafanana kama hiyo Juliet Houston.
Ya kabisa.
Unasemaje hapo?
Mimi binafsi nalichukulia kwenye maeneo mawili. Kwanza, tumekuwa wabinafsi.
Kwa binafsi sasa wapi? Jinsia ipi?
Sisi sote tumekuwa wabinafsi.
Wanaume na wanawake.
Kwanza wanawake wamekuwa binafsi kwa sababu wanawake wengi hivi leo hawataki kupelekeshwa. Na wengi wamekuwa wakidai haki sawa ambazo kimsingi unaona ni wanazitaka wao ili wawe huru zaidi. Na hii inasababishwa zaidi na wanawake kutengeneza picha ya uzinifu kwa mwingi zaidi. Kwa sababu wanawake, yes, wanaohalalisha, kwa sababu leo hii tunavyozungumza unataka mtoto ili tu maisha yako wewe na mtoto ujulikane wewe sio gumba, basi tu uwe unatafuta hela zako unakula na mwanao, basi yeye anafurahia kuishi maisha ya yeye peke yake.
Wanauhalalisha.
Kupelekeshwa wanawake wa hivi sasa wengi hawataki. Jambo ambalo linashangaza, ndoa si adhabu, ndoa ni furaha na mapenzi. Lakini badala yake siku hizi imekuwa vice versa.
Wewe vice versa yani.
Ndoa imekuwa ni mtihani kuliko mtu akiishi mwenyewe. Anahisi bora nikiishi peke yangu.
Yani mwanamke anaona kama anabanwa vile.
Yes, sahihi. Unanielewa eh? Lakini haya pia yako katika baadhi ya maeneo. Lakini kuna baadhi ya maeneo haya hatuyashuhudii. Nakupa mfano, juzi kuna nchi imetangaza wanaume kuoa wake watatu sio ombi tena, ni lazima, na serikali inatoa ruzuku.
Chigani?
Nimesahau nchi jina, lakini nitakutafutia, nitakupatia.
Sawa.
Kabisa. Tafanya hii story itakuja nayo kamili. Sikutaka kutuingize leo hapa kwa sababu sijapata ile kina kabisa ya story hii. Lakini kimsingi ni kwamba kuna baadhi ya maeneo wanawake ni wachache zaidi. Kwa hiyo wanahitajika ili watoto wawe wengi. Okay. Sababu ni kwamba wanaume wamekuwa wachache mno, wanawake ni wengi. Kwa hiyo kusudio hili kabisa, hata hapa kwa Tanzania wanawake ni wengi sana.
Basi kikawaida huwa inakuwa hivyo yani. Lakini kule inaweza kuwa same rate ikawa kubwa. Yaani wanawake wakawa ni wengi zaidi zaidi.
Kabisa. Hata hapa kwetu wanawake ni wengi sana, wanaume tuko wachache. Lakini hapa kwetu imekuwa tofauti. Yaani sisi hatutaki tena tuingie kwenye ndoa.
Kwenye ndoa
Tunataka tupate, wanawake wetu wanataka wapate watoto waishi nao wao wenyewe.
wapate watoto waishi nao. Mimi kuna upande mwingine ambao pia naufikiria sana. Elimu ya kimagharibi imekuja imeleta mambo mapya kwenye akili za wanawake wengi sana. Nitakupa mfano mmoja tu. Wanawake ambao wamesomea law au wanawake ambao wamesoma masomo haya ya science, yale ambayo ni niseme vipi, nikisema masomo konki sio inakuwa nasema labda masomo kama ya udaktari hivi, engineering labda, hayo ambayo yanakuwa level ya juu, kwa sababu unajua hapo masomo ya sayansi lakini level ya chini, kwa mfano kama unesi, sijui ufamasia, level za chini, lakini engineer sijui ni level za juu. Na huku katika masomo ya art ambayo pia ni level zake za juu, sema labda mambo kama law hivyo, wanasheria, majaji, mawakili, wengi akili zao au zimejengeka katika mazingira hayo. Yaani swala la kuolewa, kuishi katika ndoa si swala ambalo ni tangulizi katika maisha yake. Yaani usije ukashangaa ukakuta mtoto wa kike ambaye amesoma sheria akafikisha mpaka miaka 35 hajaolewa na wala hashtuki.
Na mfano mzuri unao ndugu yako naye.
Hebu tusimseme mtu hapa. Yaani usije
Hatusemi kwamba,
Yaani usishangae, yaani usishangae kabisa, na usishangae ukampa hoja za msingi ukambananisha kwenye hoja, mwisho siku akwambia sawa sawa nita hivyo.
lakini mimi niliwahi kwa nini nimetoa mfano huo? Kwamba mimi nishawahi kumshawishi, kumwambia bana, sasa kwa umri huu unavyoenda inabidi upate mwenza. Alinijibu majibu ambayo niliona ni majibu ya shule kabisa. Yaani kwamba shule ina
Imewafundisha, ni imewajenga hivyo wawe hivyo.
Imewatengeneza hivyo kabisa. Kwa hiyo yani kubadilisha hilo linahitaji nguvu kubwa sana na maarifa mengi.
Ambapo ukienda pia kwa wanaume ambao wamesomea hayo mambo ambao sisi tulitegemea. Kwanza tuseme kwamba hatusemi maana unajua ndio, na sasa nami nakwambia hivi, tukienda kwa vijana wa kiume ambao wamesoma law wengi sana na ambao wamesoma pia hizo kozi kubwa za kwenye sayansi, mambo ya engineering na vipi, wengi wao hao kwa sababu wao si hawaolewi, wenyewe wanachokifanya ni kuzaa, wanazalisha, hawaoi.
Lakini wanaume sisi tuko tofauti. Bwana. Ni kweli kabisa.
Yaani ukimwambia sawa, akwambia ah, kwani kuoa bwana lazima bwana, sinaweza kapata tu mtoto hapa nikalea.
Yaani siku hizi, lakini mfano mzuri tunao kwenye jamii yetu, licha kwenda kumbali, siku hizi utakuta mtu ambaye maisha yake ni ya kuungaunga, mchungu pakavu, leo haelewi atakula nini usiku, lakini huyu bwana ana watoto 7. Nenda kwenye familia ya kitajiri, mtu ambaye anajiweza, ana mali, lakini ana watoto wawili.
Ah, sasa hiyo pia inategemeana, unajua.
Yaani kuna
Hiyo pia inategemeana na vyakula na afya. Unajua sisi tuna tofauti. Na watu wa kimaskini tunazaa sana.
hapana, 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 haiko hivyo.
Au unamaanisha nini?
Kilichopo ni kwamba mentality zetu ndizo zinazotujengea hivi.
Kwamba
Mimi nikiwa na watoto watatu sasa hivi, mimi kwa level yangu nilivyosoma nataka watoto wawili tu smart. Unanielewa? Alafu kuna mtu ambaye yuko zake shamba, yeye mtaji wake ni watoto,
ni watoto kwamba wamlimie.
wamlimie, waje atafute maisha. Unanielewa? Sasa fikra zimekuwa tofauti. Kwa hiyo swala la usingle mother haliko tu kwa wanawake peke yake, ila wanaume wengi leo nao pia wanataka watoto bila kuwa na mke. Ukisikiliza comment, ukiangalia comment hapa, ukisoma comment ya City, anasema, nisaidie kuisoma kidogo.
Bala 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 bala. Ya City ya Facebook au?
Ya Facebook.
Ya City ya Facebook anasema kwa maoni yangu kosa kubwa toka kwa wanaume, moja ni wazembe, mbili ni wavivu na tatu ni 90% anasema ya wanaume wanapenda kulelewa na hivyo ndio sababu ya kuongezeka kwa single mothers.
Nashukuru. Wanaume leo tumekuwa wavivu. Wanaume leo tunataka kulelewa. Siku hizi mpaka kuna magroup ya watu ambao wanauza mashuga mami.
Wanawauza.
We!
Haya ni mashuga mami wananunua vijana.
Yaani washuga mami wananunua vijana ili wao wawalee vijana, wao wanafanya shughuli zao, wakirudi wanatimiza haja zao, wale vijana wako nyumbani. Wao ndo wanatoa hela kuwalea wanaume. Siku hizi silipo.
Kweli mimi binafsi sijawahi kulisikia, lakini binafsi hilo swali gumu.
Mimi
Binafsi mimi yani kama mimi sijawahi kuliona, ila kulisikia nimelisikia. Nisiseme uongo. Kulisikia nimelisikia kwamba kuna vijana wanaitwa Mama Rio.
lipo sasa. Mimi sio kusikia tu. Mimi nimesoma na washikaji zangu mpaka form 4, wengine tuliachana, wengine wamevyuo.
Walikuwa Mama Rio.
Sasa hivi tuko Dar es Salaam hapa. Wengi wako wengi.
Ndio wanaishi hivyo.
Na bahati mbaya sasa wengi ambao
Ana maisha mazuri nini?
ukikutana naye very smart.
Oh, brother vipi? Ah, sorry basi. Analelewa.
Bana, maisha yake unaona kabisa maisha huyu, maisha yako juu.
Kwa hiyo huyu anamsababisha sugar mami, anamsababisha sugar mami anakuwa single mother.
Na mpaka mwingine kuna yes, na mpaka kuna muda kuna mmoja alinishauri bana, maisha ndo haya bana, mtu na umri mchache.
Ufanye hivyo. Wewe unaona vipi?
Wewe niambie.
Unaweza kulelewa?
Hapana, mimi kwanza asili yangu mimi ni brother.
Huwezi.
Mimi kwanza ni mkorofi.
Huwezi kulelewa.
Mimi ni mkorofi. Siwezi. Kwa sababu mimi ukinipelekesha kidogo tu.
Lakini unajua tukisema tukiongelea engo ya kulelewa, ashakum sio matusi wanasema. Lakini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asilimia kubwa ya maisha yake ya mwanzo wakati anaanza maisha alipata sapoti kubwa kutoka kwa Bi Khadija.
Allah salam. Alilelewa?
Alilelewa. Yaani alimuoa.
Alilelewa.
Sikiliza basi, subiri basi nimalize, subiri nimalize, alafu wewe ndio ujustify, unaona?
Mtume akulelewa bana.
Yaani hii maana ya kulelewa sisi tunayokuwa tunamaanisha maana yake ni kwamba mtu anakupa matumizi, anakuwezesha hivyo. Unaona? Sasa kwa Bi Khadija pia kwa mtume ilikuwa ni kwamba kwa mfano mtume alivyokuwa anaulingania Uislamu, asilimia ya mali nyingi sana zilitumika, wanasema mpaka karibu kufilisika kwa Bi Khadija kulisababishwa na Ule mtume kuingia kuwa Muislamu, mtume kupewa utume na kuutangaza Uislamu, yani nguvu nyingi ilitoka kwa Bi Khadija. Mali zake zilitumika sana. Maana mtume alitumia mali za Bi Khadija kuyaendesha mambo yake ambayo ndio miongoni mwa mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemkabidhi na majukumu mengine.
Hapo tunazungumza ni mtume Mwenyezi Mungu.
Lakini mara ya kwanza kabla ya hapo Bi Khadija alivyomuona, alimuona akampenda, akampa biashara, akamuomba aingie katika biashara yake, washirikiane. Mtume awe anasafiri na biashara zake, anafanya awe anamfanyia biashara zake. Baadaye Bi Khadija akaona huyu kijana ni mwaminifu, ndo baadaye akaja akamwambia Abu Talib, bwana mimi nataka kijana wako afanyaje? Anioe. Kwa hiyo sasa huku kulelewa pia tunabidi tunakutafsiri vizuri.
Sasa hapa hakulelewa kwa sababu ili ujue kwamba hakulelewa, sisi Waislamu kipo kipengele cha wanaume kwa vya kumuoa binti. Kipo kipengele cha kumuoa binti akiwa na mali yake.
Kwa hiyo maana hawa wanakosea kwamba kuto kuoa.
Sasa hawa cha ajabu ni kwamba wanafeli sehemu ndogo tu, yani kuhalalisha tu.
Kuto kuoa.
Ndipo panapofeli.
Kwa kulelewa maana yake nini? Mbona kama maana tumeikosa?
Kule sisi kwenye Uislamu sasa hawa wanalelewa vibaya kwa sababu wanatumika kingono. Sawa, eh? Wanatumika kingono na pesa ya hawa ambao tunawaita wa leo, wao pesa yao ili uipate uifanyie kazi kweli kweli, na ukiwa dhaifu huwezi kuipata hii kazi, unaelewa eh?
Mama Rio. Kweli.
Kwa hiyo tofauti na zama ambazo tunazo tulizokuwa kwa Mtume na hata kwenye sisi tuamrishwa tuoe wanawake kwa mali zao. Wanawake wale tunaoa kwa mali zao, ana mali na hizi mali, mume wangu bwana, hii pesa tufanye biashara, tunafanya ni halali, si ndio? Lakini si hivi ambavyo tunaiona leo.
Okay, nimeamua kuwa upande huo ili kusudi kuwaelesha vizuri watazamaji wetu kwamba wasije wakawa wanatolea mfano kwa Mtume bana, mbona Mtume alimwoa Bi Khadija alikuwa na mali hivi, na unajua watu ili kusudi tuweze kuwanyanyua watu akili zao. Jamani, Mtume hakulelewa bali alishirikiana na Bi Khadija, japo kuwa mali asilimia kubwa, tuseme 100% zilikuwa ni za Bi Khadija, alisaidiana naye na Mtume alishiriki katika biashara, alienda safari za kibiashara, na ikawa sababu ya Bi Khadija kumwamini na kuomba amuoe, akamuoa na kisha baadaye kumkabidhi zile mali aziendeshe. Kwa hiyo kama utakuwa kwenye utaratibu kama unajua kuna wengine waga wanapita kwenye bahati kama hizi.
Kabisa.
Bahati kama hizi watu wanazipata.
Kimsingi Isa tumezungumza kwa muda mrefu hapa, nadhani tuame, lakini la kumalizia ni kwamba jamii tulionayo tujitahidi zaidi, na mimi nikiwemo, tujitahidi zaidi kwamba kila tunalolifanya katika dunia hii Allah anatuona.
Kabisa.
Kwa hivyo tufanye tunavyofanya, wewe single mother unavyotafuta, lakini ujue kuna siku utakufa.
Kabisa.
Na kama utakufa na ukiwa uko proud na zinaa, yani uko proud na kuzini, kwamba wewe uko proud mimi na mtoto ni single mother, ujue mwisho wako ni mbaya mbele ya Allah.
Vizuri sana kijana, dawa yako imefika. Katika ukurasa wa BBC India kuna ajali ambayo imetokea takriban masaa 26 yaliyopita ambayo inaelezea kuhusiana na maporomoko ya ardhi. Habari kama ile pale inavyosema watu takriban 23 wamefariki katika eneo la Darjeeling magharibi mwa mji wa Bengali baada ya mvua kubwa kusababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi. Mvua hizo zimeharibu nyumba, madaraja na kukata mawasiliano katika baadhi ya maeneo. Operesheni za uokoaji zinaendelea huku maafisa wakisema kiwango kamili cha uharibifu bado hakijajulikana. Maelfu ya watalii wamenaswa kutokana na kufungwa kwa barabara kuu, njia za usafiri. Idara ya hali ya hewa nchini India imetoa tahadhari kubwa ikionya kuwa mvua zaidi kuendelea katika siku za usoni. Kuna video hapo ambayo tunayo, Mukhdi anaweza akatuwekea huku tukiwa bado tunaendelea kuzungumza. Hii ndo athari ambayo imetokea katika maeneo hayo kama unavyoona. Hali kidogo ilikuwa ni tata. Hizo ni miongoni mwa athari ambazo zimetokea katika maeneo hayo kutokana na mvua.
Ninaloweza kusema juu ya video hii na hali ambayo imetokea India ni tumwabudu Allah na tusijichukulie asilimia kubwa kwenye mgongo wa ardhi na kufanya mambo yasiyofaa, kwa sababu muda wowote wakati wowote naweza nikakuta jambo. Imagine umelala tu Unafunikwa na maji unafia hapo hapo.
Kabisa, ni kweli. Ni kweli.
Kitu
Na hebu imagine kwa mfano hawa watalii ambao video yake itaonyeshwa mwishoni kabisa, kuna kipande cha mwisho kabisa kinaonyesha gari ambazo zikiwa zimenasa, yani ni za watalii, zile gari zile. Hao ni watalii ambao wamenasa huko, yani walikuwa ni watu ambao wametoka sehemu nchi za nje, kwa mfano Pakistan huko na wapi.
Yes.
Kwa hiyo wamenasa kutokana na kukatika kwa barabara na madaraja.
Yani ni hali ambayo ni lazima inatupa funzo, na hii ni ukumbusho kwetu sisi, kwa sababu si kila kitu ambacho tunaamini kwamba tusiamini tunaamka kesho.
Hali mbaya kabisa
Tusiamini tunaamka kesho. Tuchukue hizi stories tufanye tuishi kwenye uhalisia wa tabia njema.
kabisa.
Kabisa, kwa sababu tutoe pole kama kuna watu ambao wamepata majanga huko kwa sababu hakudhamiria. Kila kitu kinatokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa, miongoni mwa majanga asili.
Kwa sababu mafuriko ni maji, na sidhani kama kuna dereva wa maji hapa duniani.
Wale wapo madereja madereva wa nini wa vyombo vya maji.
Tukichukua mfano mzuri wa tsunami.
Yaani kiufupi hamna mtu ambaye anaweza kutembea majini.
Yes. Yaani tuchukue mfano mfupi wa tsunami ambavyo ilitokea. Angalia.
Bana, unajua ile tsunami ya kule Indonesia ile ilikuwa imechanganyika na moto.
Acha shekhe.
Kwa hiyo ilikuwa ikipita hivi watu wanabaki wamebabuka.
Acha shekhe. Yaani hata ingekuwa haina moto, ingekuwa na baridi. Kwa ile hali lazima tu watu wangeondoka wengi sana.
Yaani ilikuwa ni mbaya sana. Walikufa watu wengi sana. Na miongoni mwa waathirika pia walikuwa
Lakini ni kwa nini mambo kama yale yanatokea? Unajua historia ya tsunami? Si, wewe unajua historia ya tsunami.
Nafahamu.
Manake kila pahala, yes, kila pahala ambapo panakuwa na maasi mengi, Allah anapaadhibu.
Walikuwa wameenda kula bata nasikia. Kabisa.
Na adhabu ya Allah yeye ni amri yake ni moja tu.
Haichagui wanasema.
Uchagui kabisa. Uwe mwema utaondoka, uwe muovu utaondoka.
Kuna ile aya tunapenda kuisoma hapa ofisini, wanasema ogopeni fitna.
Sasa
Kwa sababu fitna haiwapati wale waliopotea peke yake.
kabisa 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 kabisa.
Bana, hilo ndo mwenye lilotokea huko, na hapa tunayo story nyingine ambayo inahusiana na majanga pia hapa Dar es Salaam, ambayo ilitokea majanga.
Leo ni majanga day eh?
Sawa.
Ah.
Abiria waliokuwa wakisafiri na treni ya abiria kutoka Dar es Salaam kwenda mkoani Kilimanjaro na Arusha, nasema wamenusurika kifo kwa ajali ya moto baada ya injini ya treni hiyo kupata hitilafu na kutaka kuwaka moto katika eneo la Pasua, manispaa ya Moshi. Abiria 65 waliokuwa wakielekea mkoani Arusha wamepatiwa usafiri mbadala, huku abiria waliokuwa wakisafiria kwenye wakisafiri kwenda mkoa wa Dar es Salaam wakikwama kusafiri katika stesheni ya Moshi. Tukio hilo limetokea jioni ya Oktoba 4 mwaka huu wakati treni hiyo ikikaribia kuwasili stesheni ya Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo abiria 65 wanaodaiwa kuwa kwenye treni hiyo wamenusurika kuungua moto. Injini iliungua. Mimi kumbe treni inatoka hapa inaenda Moshi
Ah. Ya, ndio.
alafu Arusha.
Unapita treni kutoka Dar es Salaam inapita Pwani, maana ya Tanga, inaenda Moshi, inapita Mwanga, Moshi, kisha inaingia Arusha.
Lakini pale hapa Unajua mimi yani nilikuwa sifahamu hiyo.
Ulikuwa hujui kama njia na treni au?
Sijawahi kusafiri na treni. Unajua bana, kuna vitu vingine waga sisi tunavipitia. Ndio maana mimi siku moja nakumbuka tulikuwa tunapiga story, nikawa nakwambia muda mwingine tukiwa tunataka kuangalia watu ambao wana shida au watu wanapitia changamoto, sisi tuangalie wale walio chini yetu.
Eh? Yeah.
Unaona? Yaani kuna mtu alinipa story, alisafiri na treni ya Kigoma.
Eh. Eh.
Hakuwa daraja la juu lile la VIP, alikuwa daraja lile la chini lile la wale loko wale. Akamwambia ndugu yangu, unasafiri na mbuzi. Yaani mbuzi anakunya humo humo, yaani ukifika wewe unanuka harufu ya bata mbuzi, maana watu mule ni mchanganyiko, yaani unakaa hapa mtu ana mbuzi wake hapa. Sasa yeye alinadisia kipindi, sijui kwa sasa hivi hali imekuwaje.
Umenikumbusha ukisema hivyo, mwendokasi mpya zilivyokuja juzi hapa, wauza samaki wamelalamika sana mitandaoni wakisema sisi tumezuiwa kupanda na samaki wetu kwenye mwendokasi mpya hizi.
Kwa nini?
Sasa ukiingia kwenye comment ndio kuna vichekesho zaidi, unasikia sasa nyinyi kweli kwa mama kweli unaongea hivyo, una akili kweli? Yaani hivi kweli huyo ni ana comment hapo anasema sasa hivi kweli kwa hiyo gari unavyoiona ilivyonyooka namna hiyo, Kweli upandishe shombo samaki?
Yaani anataka ingia na ndoo.
Sasa mjadala ulikuwa mkubwa sana.
Ingekuwa changamoto.
Kwa hiyo kwa hiyo hali sishangai, kwa sababu hapa hata mjini tumsikia waziri mkuu akisema, akiwaambia wakurugenzi wa miundombinu wa mwendokasi kwamba wajitahidi hawa wabeba mizigo na vifurushi ambavyo havina staha sana, hasa kama samaki na shombo,
Vitengenezewe nafasi sehemu yao.
watafutiwe namna ya usafirishaji, kwa sababu kiukweli tuna hali duni. Hawa wanaosafiri kwa treni si kwamba wanaipenda sana treni, lazima tunoti hiki kitu, lakini treni yaweza kuwa ni rahisi zaidi.
Sahihi.
Lakini wakati mwingine unaanza kujiuliza kwa mabasi ambayo yapo hapa Dar es Salaam kwenda Arusha, hivi kweli watu walishindwa kupanda mabasi?
Mabasi.
Hapana. Lakini hali tulizonazo zinatulazimu tu tuingie kwenye usafiri wa umma, si ndio?
Sahihi kabisa.
Sasa ikitokea hivi ajali kama hii inatokea, ni kitu cha kawaida.
Ni sahihi.
Ajali ni kitu cha kawaida, na hii ni mashine kama mashine nyingine, inaweza kupata hitilafu muda wowote. Kwa hiyo cha kushukuru ni kwamba watu walikuwa salama, hakuna madhara.
Kabisa. Na pia mimi nina wito kwa watu wanaosimamia hizi safari hizi za treni, wawe kidogo na umakini sana katika hivi vyombo, kwa sababu unajua kuna baadhi ya vitu vinaweza vikatokea kama uzembe vikaja kuleta athari sana. Na mimi nimewahi kushuhudia kuna uzembe uliowahi kufanyika katika sehemu ya usafirishaji wa maji. Yaani watu walijaa wakawa wengi na wale watu wakashindwa kuwazuia wale watu. Mwisho wa siku ikaja kwa hasara.
Sahihi, sahihi.
Kwa hiyo hatujui hasa chanzo kwa sababu bado chanzo hakijajulikana, lakini inajulikana kwamba injini ilishika moto, lakini wanaohusika ni bora hivi vitu wanavikagua mapema, kwa sababu injini hii au safari ingeweza kuahirishwa kama tatizo lingejulikana mapema kuliko hawa watu wangeungua ndani ya hiyo treni. Yaani wale ni ndugu za watu, ni wazazi wa watu, watu wanaotegemea.
Kabisa kabisa.
Bana Mwinyi, naambiwa na Mukhrij tuna mapumziko mafupi, alafu tutakaporudi hapa tuendelea na stori zingine ambazo zilizobakia.
Kabisa kabisa.
Hii ni hashtag, endelea kututazama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahma.
Karibu mtazamaji wa Africa TV2, kipindi ni hashtag, jina langu ni Sanguchuke, nipo na Alhabibu hapa Mwinyi Idris Mwaita. Tupo tunaendelea kusukuma hili gurudumu na tumetoka kuzungumzia story tofauti tofauti. Tumezungumzia story ya kutoka India ambapo kulikuwa kuna mafuriko takriban watu 60 na bado watu wanaendelea kufukuliwa na bado taarifa zingine bado hazijatoka kamili, wamepoteza maisha kutokana na mafuriko ya maji yaliyotokea katika mji wa Bengale. Lakini pia tumezungumzia story ambayo ilikuwa inazungumzia nini mwenyewe?
Tulizungumza story hapa ya moja, tumezungumza India ambayo ndio ambayo umetoka kuizungumza hapo, lakini story ya pili tumezungumzia hawa mbona hapana,
Lakini pia kulikuwa kuna swala la masingle mothers. Pia tukazungumzia ajali pia nyingine. Ajali pia ambayo imetokea Arusha.
hawa watu Arusha, Moshi,
Mimi binafsi wakati nasoma hii story nilikuwa nashtuka kwa sababu nilikuwa sina uhakika, yaani mpaka nilikuwa najiuliza hivi kumbe huwa kuna treni inatoka Dar es Salaam kwenda Arusha.
kwamba
Kweli wanazunguka wewe. Unajua kuna vitu vingine ni vidogo lakini wewe mwenyewe huvijui. Mwandishi wa habari hujui kama kuna safari ya Dar es Salaam mpaka Arusha. Kuna mambo mengi ya wallahi.
bana, treni ya miaka hiyo kweli.
Sawa. Bwana. Kuna story kutoka ITV Tanzania ambayo inasema Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameiagiza Wizara ya Elimu kuwapunguza walimu waliorundikana kwenye shule za misingi na sekondari zilizopo kwenye majiji, miji na manispaa na kuwapeleka shule za vijijini na pembezoni ili kuondoa uhaba wa walimu pamoja na kuondoa tatizo la walimu wachache kufundisha idadi kubwa ya wanafunzi ili kuleta usawa katika kuwahudumia watoto wa Kitanzania. Tuende tukamsikilize Waziri Mkuu alafu tukirudi hapa tutajadili.
Sawa.
Lengo la serikali ni kwamba kila shule ipate walimu wa kutosha na kila mtoto wa Tanzania apate kufundishwa na mwalimu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, angalia shule nyingi za mjini hapa zina walimu 40, 50, lakini kule kuna walimu 5, 6. Punguza hawa, wapeleke kule wajaze na wenyewe ziishie mbele.
Ulifahamu?
Zamani tu tangu tuko Arusha
Kwa hiyo ina maana miongoni mwa kumbukumbu nzuri ambazo atakazoziacha Mheshimiwa Kassim Majaliwa ni uhudhuriaji wake mzuri katika masuala ya kielimu, masuala ya kitaaluma zaidi. Nikizungumzia hivi nazungumzia kwa sisi Waislamu, amekuwa ni mhudhuriaji mzuri sana katika mashindano ya Qur'an. Amekuwa ni mhudhuriaji mzuri sana katika tuzo mbalimbali za mambo ya dini na hata ile tuzo ya nini ile ya Mufti ile. Nadhani alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walioalikwa katika kama wageni waalikwa, alikuwepo pale. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wana icon kubwa sana katika nchi yetu.
Kikweli mimi nijikite hapa kwenye walimu. Story ambayo mheshimiwa ametoka kuizungumzia. Kuna walimu wengi mno leo wanalalamika kwamba hawana kazi, ajira ngumu, lakini ukitazama kiuhalisia, wakati mwingine hawa wanaolalamika hawataki kwenda vijijini,
Hawataki kwenda vijijini.
hawataki kwenda vijijini kabisa.
Nakupa story moja ambayo ilitokea hapa Dar es Salaam. Nadhani kama sio maeneo ya Temeke, ilikuwa ni Ilala. Kati ya hizo wilaya mbili. Mwalimu alihamishwa kupelekwa Kigoma vijijini. Baada ya siku mbili mwalimu akakutwa akajinyonga.
Sasa tutasema kwamba ni uhamisho ama ni nini sasa?
Unaona? Ilikuwa nadhani mwaka 2000 kama sio 17 18.
Kwa sababu angekufa peke yake tukisema pengine kafa, lakini kajinyonga, maanake
Unakuta kajinyonga. Na aliacha barua yenye masikitiko makubwa sana, akisikitika kwa nini kwa nini serikali imenihamisha kunipeleka kule vijijini.
na barua kaacha.
Unajua miongoni mwa vitu ambavyo vina alijinyonga kwa nini, yani iko hivi.
Sasa kwa nini ajinyonge? Maanake hayuko sawa kiakili.
Iko hivi, iko hivi. Yani swala ambalo amesema waziri mkuu halipo kwa walimu peke yake, kwa watumishi wote wa umma.
Ndio.
Wote wamekuwa wana hiyo tatizo. Na hilo ni swala ambalo kiuhalisia tunatakiwa unajua Mwinyi, mimi ndio maana nakumbuka kuna jambo tulikuwa tunaongea hapa, tunasema kwamba kwa nini tulizungumza ambalo liko kidogo nje ya hii sehemu. Kwa nini watu mkiachana, mmeachana kwenye ndoa? Yaani kuna haja gani ya kuendelea kutupiana maneno? Lakini huwa kuna kufika kipindi mnakuwa, alafu wote sasa mnaona kwamba tulishaachana, tuna mtoto au tuna watoto, tunatakiwa tuwalee hawa watoto. Huyu aendelee na maisha yake na mimi niendelee na maisha yake, si ndio?
Lakini sasa pia hata haya masuala ya maana, unajua nimetolea mfano kwa sababu pia unapokuwa umeingia kwenye kazi maana yake unakuwa umeingia kwenye mkataba, sisi tunasema ni ndoa ile. Kwa umeoa pale au umeolewa.
Kama hapa tumeolewa.
Kwa hiyo unapokuwa pale umeingia mkataba na ofisi au na taasisi fulani, maana kwamba ikikuhamisha au ikikufanyia kitu fulani, wewe unatakiwa uridhike na kila kitu. Almuradi sio kibaya kwako. Yaani watumishi wa umma wanapokuwa wamehamishwa kutoka mjini kwenda vijijini, wanatakiwa waelewe kwamba kwanza serikali yetu sio tajiri hivyo kiasi kwamba ikaweza kuweka maeneo yote yakawa sawa. Yaani Dar es Salaam ikawa sawa na Kigoma vijijini. Haiwezekani. Unaona? Lakini pia hata wale wa kule Kigoma vijijini wanahitaji mahitajio ambayo watu wa huku pia wanayapata.
Mimi nikuulize swali sasa. Kwa nini tunasoma?
Kwa nini tunasoma? Ili tupate uelewa.
Uelewa kufanyia nini?
Uelewe kusudi tuweze kutumika katika maisha yetu ya kila siku.
Tunasoma kwa sababu ya kusaidia sehemu ambazo zina shida. Taaluma tunazozisomea tunatakiwa tuzitendee kazi katika maeneo yenye matatizo, na hayo maeneo yenye matatizo ndio hayo ya vijijini, kwa sababu hapa mjini watu wanasoma, elimu ni rahisi, mtu anaingia kwenye internet, yani hapa ni rahisi sana.
Kabisa. Elimu ni rahisi.
Hata kijana wa hapa usomaji wake ni mwepesi kuliko mtu anayesoma.
Tofauti vijijini.
Kwa hiyo elimu tunazozisoma, huu ujuzi tunaotafuta, lazima tuufanyie haya, tuupeleke kwenye haki yake ya msingi. Na haki yake ni kwamba wako watoto huko Kigoma tunapozungumza wanasoma, mwalimu yuko mmoja.
Mimi bwana niliwahi kwenda sehemu moja panaitwa Misasi.
Kwa nini sasa? Lakini kuna shida.
Misasi ni kawilaya ambako kako Mwanza pale. Nilikuwa asubuhi nakumbuka, nilikuwa nimemaliza nakumbuka darasa, nilikuwa nimemaliza form 4. Sasa tumeenda kama kutembea, maana unajua kuna ndugu zetu huko Wasukuma. Kwa sasa katika kwenda kutembea tembea nikakutana na dogo mmoja anaenda shule. Bana huyo dogo kavaa shati, ile shati ile inaonekana imefuliwa usiku. Shati ni mbichi. Unajua vijijini si miti mingi, kwa hiyo baridi ya asubuhi kuna baridi ya maana.
Ndio.
Kwa hiyo shati imembana hivi, yani imemshikashika hivi kwa sababu ile baridi. Alafu na pensi yani na yenyewe nzito inaonekana kabisa. Inadondosha vitone vya nini vya maji. Viatu vile kavifunga na kamba ya katani. Yaani ina maana sole huku imeshaachia. Imagine mpaka hata washona viatu pia ni adimu yani, au mama mtu akakutana na mimi ananiambia, "Kaka, naomba unisaidie 500." Yani kwanza nilimwangalia wallahi, niliingiwa na imani sana. Sana sana sana. Kwa hiyo kiufupi kule wanakutana na hali ngumu sana, hali ngumu sana.
Tuseme kwamba tunalalamika na ajira, lakini kiukweli ajira zipo.
Ajira zipo.
Lakini watu wanaolalamika na ajira hawataki kufanya, hawataki kuenda katika maeneo ambayo yana shida na hizo ajira.
Hawataki
Hizo ajira zinataka wahudumu.
Kabisa. Yaani mtu anataka akiwa daktari awe Muhimbili.
Leo yes, yani kwa mfano leo madaktari na waalimu wakisema madaktari wote wenye leseni waende katika mikoa ya huko nje wakafanya shughuli za kitabibu, maanake tutaondoa jopo kubwa mno la maradhi madogo madogo na elimu kubwa itakuwepo. Leo tukiwapeleka walimu wengi wakienda mikoani, hii nchi itakuwa kubwa zaidi kwa haraka mno. Kwa nini? Huduma zitakuwa zinafika maeneo yote kwa haraka.
Kabisa.
Lakini elimu zetu tukitaka tukae nazo mjini, maana tutakuwa kimjini mjini tu, bado watu wenye shida waendelea kuja mjini kwa sababu ya kutafuta kutatua tatizo dogo sana.
Mwalimu anataka apange Ilala, shule ipo Mnazi Mmoja.
Nadhani unanielewa. Lakini shida ni nini? Kwa nini walimu hawaendi vijijini? Wengi wamelalamika mishahara.
Mishahara kama ni midogo.
Mishahara. Wengi ukikuta mtu anakuambia mimi nimepelekwa kijijini Kigoma sana, mshahara huu mimi naishije sasa?
Utaishi vipi kwani kule Kigoma na maana?
Hasa anaanza kujiuliza.
Sasa subiri, unajua juzi niliona video moja ya mama mmoja hivi, ni mwalimu, ni mtu wa Mbeya huko.
Unamuuliza kwanza.
Anasema kwamba nyinyi mnasema walimu wa vijijini hatupati raha. Hebu ona mtoto kaniletea kuku, akasema asante mwanangu, akachukua kuku. Akasema oneni vitu kama hivyo.
Hebu tazama. Alafu sasa
Siamini kwamba ukienda kuwa mwalimu wa kijijini unakuwa na maisha magumu. Mimi siliamini.
na sio maisha magumu.
Sema tu kuna zile hali ambazo mtu anakuwa ashazizoea, kwa hiyo anahisi atazikosa. Kwa mfano vijana kama vijana wanapenda starehe, wanapenda anasa.
Sio hali ya kuzoea.
Hivyo ni vitu ambavyo wanavikosa.
Yes, ni watu wanapenda anasa, kwa sababu kiukweli mtu amekuja chuo.
Kabisa kabisa.
Mtu amekuja chuo Dar es Salaam. Basi tunaona tuko na wanafunzi kibao.
Kuna mtu kaja mshamba hajui chochote.
Ngoja, mtu amekuja hapa, amekuja tu Dar es Salaam siku ya kwanza. Unajua kwa sababu katoka shamba. Si tunajua?
Yaani mtu anakuja akashona nguo ya kitenge.
Yes.
Baada ya miezi 6 anavaa vipensi, anavaa vimini.
Anakuja hapa akaa baada ya miezi 6 unamwona kachangamka vibaya. Mtoto wa kike alikuja amevaa pale baibui, baada ya miezi 3 unashangaa havai baibui tena, anavaa kimini kiko huko. Unanielewa?
Anasa zinasumbua sana.
Manake akiishi miaka 3 ya chuo, miaka 3 tu, hata kurudi nyumbani.
Akiajiriwa hataki kurudi kwao.
Hata sio kuajiriwa. Yaani akishamaliza tu chuo, akienda nyumbani, akili yake yote inawaza kurudi Dar es Salaam.
Sasa unakuta bana kule ndo tukatafute maisha. Mtihani bwana, tunayo video ambayo inazungumzia masuala ya amani. Tunaye Sheikh Nurdin Kishki, video ambayo imetrend katika mitandao yetu ya Africa TV2, ambayo Sheikh Nurdin Kishki alikuwa anazungumzia swala zima la amani, kwamba unajua mtu mwenye akili haambiwi tazama.
Video ya sahihi wakati sahihi.
Tukaitazame kabisa.
Tusikilize.
Mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Tamko la Hayatul Ulama ni tamko zito sana, tamko lililokwenda shule, bali limekwenda zaidi ya shule. Ni tamko ambalo limekaliwa hasa na maulama wetu, wasomi wetu wa Kiislamu chini ya Hayatul Ulama. Mimi kama shekhe na mlinganiaji na mkurugenzi mtendaji wa taasisi Al-Hikma Foundation, tamko hili tunaliunga mkono na tunawaasa Waislamu na Watanzania waweze kusikia. Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Mwisho kabisa, lakini shetani staili mpya aliyokuja nayo, mlango mpya alioufungua ni kuchochea baina yao. Uchochezi ni mmoja ya silaha ya shetani, na sisi kama mashekhe na Watanzania tunahitaji amani, haki na usawa na uchaguzi ambao uko huru kabisa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mwenye masikio.
Mwenye macho haambiwi tazama
Ambiwi tazama, masikio ambiwi ona. Mwenye masikio ambiwi sikia.
na mwenye masikio haambiwi sikia, kwa sababu vitendea kazi vyote unavyo, haambiwi tembea.
Na mwenye miguu mwenye miguu ambiwi
Haya, hayo ni maneno ya Sheikh Nurdin Kishki ambapo amenasihi Waislamu na Watanzania hasa amani, amani, amani.
kabisa. Kumekuwa kuna taharuki sasa hivi katika mitandao ya kijamii, kukiwa kuna
Kwa nini nitoe mifano kabla zamani? Kwa nini Sheikh ametumia mwenye macho haambiwi tazama? Tulichukulia hili neno kwa ukubwa, kwa maana yake kwamba anatupa mfano kwamba nchi nyingi duniani hii leo zinapata tabu kwa mafarakano, vita, njaa. Tunatoa mfano wa Palestina, fujo zinaendelea, madhara makubwa. Manake si tunaona sasa. Kama unakiona kile, wewe hatukwambii hebu tukulazimishe ona kile, si tunaona tayari ni fujo zile, ni amani imepotea.
Kabisa.
Kusikia, tunasikia kwenye maredio na ma-TV, si tushasikia? Sasa tukwambii wewe usikie, ushasikia tayari. Kwa hiyo maana hizi mbili, maneno haya mawili yanabeba kitu kikubwa sana kwenye mioyo yetu, hasa katika mwezi huu
Na mtu mwenye mazingatio
kabisa kabisa kabisa. Tusichukulie poa, tuone kwamba tuko katika nyakati ngumu, lakini Watanzania, amani ni kitu muhimu sana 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 sana. Tusibebe maneno ya mtu mmoja wala maneno ya watu wawili. Tafakari kwa kina, kisha chukua hatua.
kisha chukua hatua
Usiseme tu unatoka unafanya hiki unafanya hiki, unaharibu amani. Ukumbuke amani unayoiharibu itaanza na familia yako.
kabisa.
Kwa wakati tunataka amani itoweke, ukumbuke kwamba amani haitotoweka. Inawezekana wewe uliyeanzisha amani kutoweka, wewe ndio wa kwanza kutoweka.
Mtihani mkubwa sana, inabidi tuangalie masuala na tuyachu. Sisi wenyewe ni miongoni mwa nchi ambazo wakimbizi wanakimbia ndani hapa.
Tunao wengi.
Tumewapokea wa Sudani, tumewapokea wa Kongo, tumewapokea kipindi kile kilitokea vurugu Burundi nadhani. Tuliwapokea hapa na tunasifika kwa amani kwa muda mrefu sana, takriban miaka 60 na ngapi? Miaka ya ngapi ya uhuru ile?
Miaka 60 sasa hivi nimeenda miaka 65, 64.
Tuna miaka mingi sana. Yaani ni umri wa mtu ambaye
Maana nakumbuka mara mwisho kwa miaka 63 kama sikosei. Tumo humo tunacheza humo.
Kwa hiyo ni muda mrefu sana tumekaa na amani, ni vita hatuijui.
Sasa leo tuje tuiharibu amani kwa sababu ya
Kabisa.
Manake ni ujumbe muhimu. Ndio maana nikasema ni video sahihi wakati sahihi.
Kabisa. Na miongoni mwa athari za vita ni kwamba huwa inafikia hatua mpaka ardhi inakuwa sio.
Kwanza mimi siamini kama tunaweza kufikia vita.
Kwa mfano, mimi nitakupa mfano wa rahisi tu. Wale wa Palestina ile ardhi ilikuwa ni ya kwao, lakini ilivyotokea vurugu kati vurugu ilivyokuwa inazidi kushadidi, yani kuwa inavyozidi, ndio mpaka imefikia hatua leo wamebaki Gaza peke yake.
Kabisa.
Yote hiyo ni sababu ya nini? Ya vurugu na kutokuwa na amani. Kwa hiyo mwisho wa siku
Tusizungumze swala la vita.
mkiwa wenyewe ni wahusika wa ardhi, ni ardhi yenu, vita ikaendelea kunawiri, huwa inafikia hatua ardhi inakuwa sio yenu tena.
Mimi naamini kwamba uchaguzi tulionao ni chachu, na mtu anazungumza hili, mtu anazungumza hili, ni chachu ya kuchachua serikali iendelee kufanya kazi bora, lakini bado swala la vita sisi hatujafika.
Kabisa kabisa. Tunaomba Mwenyezi Mungu atudumishe katika amani, atufanye tuwe tunaelewana na atufanye tuwe tuna ufahamu katika mambo ambayo ni ya msingi kwa ajili ya maendeleo yetu insha Allah.
Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen.
Jina langu mimi ni Sanguchuke.
Jina langu ni Idris Mwaita, tukutakie tu uangaliaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea hapa kwetu Africa TV2, lakini tukunasihi tukutane tena wiki lijalo kunako siku ya Jumanne 11 kamili tutakuwa hapa mubashara. Ni kipindi cha hashtag. Kwa heri na uwe na siku njema.